KTN News, Nairobi.
The political rift in Mount Kenya region, pitting elected leaders allied to President William Ruto against his deputy Rigathi Gachagua, took a new dimension after loyalists of the head of state alleged a scheme by the DP to isolate the community from the rest of the country ahead of the 2027 general election. Elvis Kosgei has more.
Speaking in President William Ruto's backyard of Uasin Gishu County on Wednesday, the leaders led by Laikipia East Member of Parliament Mwangi Kiunjuri alleged that the spirited attempts by Deputy President Rigathi Gachagua to cause a rift in the Kenya Kwanza-led government with an intention of weakening the president's political influence in the restive region.
Kwamba nyinyi hamtaki furugu. Kama kuna furugu watu hawajatosheka Mount Kenya region, isiwe ni furugu ya Kenya mzima. Kama kuna fulani ambaye amekosewa, ni yeye amekosewa, sio Kenya mzima. Na mumesema mnataka rais aendeshe nchi ya Kenya, mnimpatia miaka 3, 5 ya kufanya kazi. Na akimaliza miaka yake 5, nyinyi ndiye mko na nguvu na uwezo wa kusema kama ataendelea miaka ingine 5.
Hawezi kutimiza haya tukiwa sisi wenyewe tunajipiga kifua ati sisi ni wengi, sisi sijui nini. Tayari unajua ndugu zetu wale wengine wa kule karibu na ziwa, si wamekuja eh? Nyinyi chungeni sana mambo ya kujipiga nini kifua. Kama mnataka kwenda opposition, shauri yenu.
Ujumbe ya muhimu tumetoka nayo hapa Uasin Gishu ni kwamba watu wetu na jamii yetu wanatuomba sisi tulio katika mlima tuwe na ujasiri na uwerevu wa kuleta nchi yetu pamoja, kwa sababu jamii yetu iko katika kila sehemu hapa nchini. Wakati tunaongea maneno ya mlima, tukumbuke tuko na watu wetu wako Lamu, tuko na watu wetu wako Eldoret, tuko na watu wetu wako Kitale, tuko na watu wetu wako Kajiado.
Kiunjuri is a co-principal in the Kenya Kwanza Alliance by virtue of the pre-election agreement, resolved to ensure that the community remains in the ruling coalition.
Na kama wewe ndio ulianzisha chinda, ukakaribisha wengine kwa sababu hakukaa ukikoroga wengine, zoea kukaa na wale wengine wameingia ndani. Sasa tuishi kwa amani bila vita, tujue tuko Kenya na tuendelee mbele pamoja. Si ndio hiyo jameni? Si ndio hiyo pamoja? Tukae pamoja sisi wote. Wale tuko Kenya Kwanza, tusikoroge rais. Kama wewe uko ndani, ukiwa chama yoyote ama ukiwa shareholder, wewe kaa ndani na ukubali share imegaiwa wengine, na tuendelee na maisha.
Sisi kule kwetu Central tumechukua msimamo. Sisi tumesema hatutaenda opposition. Hatutaenda wapi? Sisi opposition hatutaenda kwa sababu hii serikali sisi ndio tulitafuta.
They accused the DP of rocking the government from within instead of helping the president to bring Kenyans together, regardless of their political and religious affiliations. The 8-hour meeting, which was hosted by UDA-nominated MP Joseph Wainaina, was attended by a host of the ruling party MPs, among them Nyeri lawmaker Duncan Mathenge, John Kiarie, Dagoretti South, and James Githua of Kabete.
A drive aimed at getting views from different